Hivi unajua kwamba Amara alifanyiwa birthday mbili kubwa sana, na ukiachana na hizo birthday mbili alifanyiwa photoshoot 5 na zilikuwa ni gharama kweli kweli. Sasa je, unajua gharama gani ilitumika? Karibu sana Foevah Dee, tumekava kila kitu ambacho unastahili kukifahamu ili kama unatarajia kufanya vitu hivi kwa ajili ya mwanao, basi utakuwa unajua everything. So tunaanza na vile vitu muhimu kabisa kwenye sherehe ya Amara. Kulikuwa kuna cake kubwa, kulikuwa kuna setup mbalimbali kwa ajili ya photoshoot, gharama ya mavazi, gharama ya vitu ambavyo vipo hapa kwenye hiyo setup, gharama ya wachoraji na kila kitu. Cakes zilikuwa za kumwaga, cupcakes, cakes kubwa zilikuwa ni nyingi sana, decoration, accessories tofauti tofauti ambazo Amara alizitumia. Lakini pia usisahau photoshoot. Amara alifanya photoshoot karibuni 5. Yaani hizo ni tofauti tofauti. Sasa nikikupa gharama ya hizi setup za shughuli ndogo ndogo na photoshoot zote, nikwambie tu kwamba inazidi hata dola 5,000. Yes, dola 5,000 ni sawasawa na milioni 12 na ushee za Kitanzania. Yaani kwenye hizi sherehe zote mbili ambazo Amara amefanya zimegharimu zaidi ya hiyo pesa. Unaweza ukaona ni pesa kubwa, lakini kwenye event planning na hivi vitu vidogo vidogo huwa vinagharimu pesa kweli kweli. Mama yake tu mzazi akiwa anatoka anatumia takribani milioni 3 kwenye muonekano wake. Je, kuhusu party, je, itakuwaje? Basi nataka tuangalie sasa upande wa hizo photoshoot 5 amazing na gharama zake. Yaani hapo sasa upande wa photoshoot tulikuwa hatujauweka, gharama ile tuliweka kwa ajili ya setup peke yake. Sasa upande wa photoshoot, mpiga picha amelipwaje? Amefanya photoshoot 5 tofauti tofauti, hapo kuna accessories na vitu kama hivyo. So kupiga picha tu kwa session inaenda kwa session kwa dakika, na inategemea wewe na mpiga picha wako mmekuwa close kiasi gani. Kwa kuwa Amara na mama yake wamekuwa ni watu wa kupiga picha muda mrefu, pengine huyu mpiga picha anaweza kuwa anawavumilia au anawachaji zile price ambazo ni za kawaida, lakini price halisia kwa upigaji picha professional kabisa ambao amepiga Amara na mama yake, amepiga Amara peke yake, amepiga baba Amara na Amara, yani wamefanya photoshoot 5 as I said, ile jeans theme, wamefanya Amara ya Mickey Mouse, wamefanya Amara ya princess, wamefanya nyingi ambazo zote na kuwekea hapa. Sasa nakupa mchanganuo wa gharama. So kwa hizi photoshoot 5 zote zinaweza kuzidi dola 1,000 ambazo mama yake na baba yake wameweza kumgharimikia Amara kwa ajili ya miaka 2. Ametimiza miaka 2, ni kitu special sana kwa wazazi hawa hapa, kwa binti yao wa kwanza, yani a firstborn girl. Sasa tukizungumzia dola 1,000 ni sawa na thamani ya milioni 2 na ushe, yani kwa kufanya tu photoshoot peke yake, sio gharama zingine. Hizo ni gharama za photoshoot, na hiyo pengine ni ndogo sana kwa sababu wamefanya photoshoot nyingi. Hiyo ni makadirio ya kawaida kabisa. Kwa hivyo basi msimuone Amara anang'aa jamani huku mitandaoni, Amara na amegharamikiwa sana na baba yake. Lakini hii ni investment nzuri sana kwa upande wa Amara kwa sababu anavyowekeza kwenye picha nzuri, kwenye mionekano tofauti, anaweza akapata hata brand deals tofauti tofauti. Kumpiga picha mtoto sometimes sio tu ufahari kwamba unapenda luxury, unapenda expensive birthday, hapana. Lakini sometimes ni investment ambayo wazazi wake wanaifanya, pengine wakijua ama kutokujua, lakini wanamwandaa mtoto star mkubwa sana wa baadaye. Sasa kitu kingine ambacho tumekiona kwenye birthday ya Amara, wamefanya party mbili. Kulikuwa kuna home party na school party. Na moja kwa moja hapa tunaanza na home party. Hii home party ilianza wakiwa nyumbani, ilikuwa ni surprise ya Amara alivyokuwa tu anaamka akakutana na mazawadi mengi sana ambayo baba yake na mama yake wamemuandalia. Wamemwandalia set ya kitchen hii hapo, wamemwandalia zawadi zingine hizi ambazo zimefungwa, wamempambia kidogo hapo, wamemwandalia midoli, wamemwandalia maputo ya kuchezea, lakini pia wamemzawadia zawadi ya kigari ambacho atakuwa anakiendesha akiwa hapo nyumbani. Sasa hapa tu kwa ufupi ambapo unaona hapa hizi zawadi zote na kila kitu, sio hata chini ya zaidi ya milioni 3-4 imetumika hapa, hata pengine imefika milioni 5. Na hapo hiyo tunazungumzia zaidi ya dola 3,000 zimetumika kwa ajili ya maandalizi ya hii home setup hapa ya party kwa ajili ya Amara. Hapo bado sijaweka walivyokuja watu wazima baadaye na ile party ya Miss Rachel ya denim, yani ya jeans on jeans au denim on denim. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba Amara ni mtoto wa kistaa sana, mtoto expensive ambaye anaishi expensive life, yani baby girl huyu anapendwa sana. So kwenye home party kulikuwa kuna kipati kidogodogo ambapo Amara alikata cake nyingine akamlisha baba yake, alimlisha mama yake, akawalisha na wengine ambao wako hapo nyumbani, japokuwa kwenye hii video hatujaonyeshwa. Alipendeza sana, alikuwa na pink pajamas safi sana kwa ajili ya baby girl Amara. Hakika mambo yalikuwa mazuri. So alianza kuonyeshwa zawadi zake, alipewa hiyo seti ya kusafiri, alipewa seti ya kitchen, alipewa gari hiyo ya kutembelea akiwa hapo nyumbani ya kuchezea, alitengenezewa michezo mingi sana kwa ajili ya miaka yake miwili, akili ianze kukua na kuongezeka maarifa. Sasa hapa sasa hivi tunakwenda kwenye school party. Sasa hapa pia ni moja kati ya party za gharama sana. Nimekwambia maandalizi ya hizi party zote mbili, ya nyumbani na hii hapa ya huku, inaweza ikazidi zaidi ya milioni 10 na kwa sababu wamenunua vitu vingi sana, wamegharamika ma t-shirt, wazazi wamependeza, wameleta hao face painters hapo shuleni, wamepamba mapambo ya gharama, zawadi kwa ajili ya watoto wengine, wameenjoy, michezo ilikuwa ni mingi sana. Kila kitu hapo kimekuwa printed Amara, Amara, Amara. Hizo zote ni gharama kubwa sana ambazo wameingia kwa ajili ya mtoto wao kipenzi, mtoto wa kwanza. Lakini pia hizo performance ambazo amefanya Harmonize, amefanya Marioo, zote hizo ni gharama kwa sababu hawa ni wasanii wakubwa na wanafaa walipwe, lakini hapa wamejitolea bure kwa ajili ya mjukuu wao Amara. Jamani, raha sana sana sana. So natumaini umependa everything ambacho kimeendelea hapa, na natumaini umejifunza vitu vingi. Kama unatarajia kufanya party ya mtoto wako, basi unatakiwa ujipange. Na nikupe tu gharama halisia mpaka sasa hivi tunazungumzia party ya Amara imekosti zaidi ya dola 8,000, ambapo hapa tunazungumzia karibuni au zaidi ya milioni 20 za Kitanzania. Yaani kufanya hizo event zote za Amara na kila kitu kumekosti zaidi ya milioni 20 za Kitanzania. Basi huo ndio uhalisia na budget ambayo sisi kama Foevah Dee tumeona imetumika hapa. Cha kukumbuka tu, huu sio uhalisia kwa sababu wenyewe wazazi hawajasema wametumia kiasi gani, lakini sisi tumeona ni zaidi ya milioni 20. Kama imepungua ni sawa, kama imezidi pia ni sawa. Endelea kusubscribe, kulike kwa video nzuri kama hizi.